Karibu Tuzo Online.
Shukrani sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, taarifa ambayo imetolewa na ofisa habari na mawasiliano wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Clifford Mario Ndimbo leo Agosti 7 mwaka 2022. Taarifa yenyewe inasema hivi: Secretariat ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka kimaadili Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka miwili Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, yaani any football related activity, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Said amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 ibara ya kwanza A ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya kwanza kifungu cha 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, Secretariat ilimwandikia barua Mhandisi Said kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Na mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na mwito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikiliza mashtaka hayo. Kama ambavyo nimeweza kukuambia, hiyo ni taarifa ya hivi sasa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kubwa likimuhusisha Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said, lakini pia na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Nadhani mmekumbuka tukio ambalo lilitokea hapo jana ambapo Haji Manara alijitokeza hadharani na kushiriki kwenye shughuli ya kimichezo, ambapo inakumbukwa kwamba kamati ya maadili iliweza kumfungia kujihusisha na mpira wa miguu Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania, na hivyo kwa kile alichokifanya basi ni kukiuka agizo ambalo aliweza kupewa na kamati ya maadili. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini umepokeaje taarifa hiyo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.